And gentlemen, I hope mko fiti, mi pia niko fiti. Now, today is another beautiful day. Nilikuwa napita pita tu hivi mtu akaniambia, "Eh, ni aje bro? Sijui nini na happen, lakini tena naona J yako huko." Naenda naangalia video nashindwa nini hiyo. So, there is this couple ya anaitwa aje Brighton the PL na bibi yake Angie. Walikuwa na have ruracio and then pia kulikuwa na birthday ya mtoi wa True K ama mnamuita Director J. Alafu kule YouTube, hapa ni TikTok. Kule YouTube mnaambiwa oh, sijui mtu ni wazimu, ameshikwa na mapepo, wanataka dhabihu. Nitakuwa naonyesha, but I think she did not intend to post this, but anyway she has posted, so we shall watch anyway, okay? So ilikuwa birthday ya True K, ya mtoto wa True K na Bella, and they called their best friends, and for sure kuna couple ambayo, let us give credit where it's due. Kuna mtu anaitwa Brighton the PL. Huyu mtu sijui mbona, maybe it is because of the things they have done or they are still doing, but kama kuna mtu anajua kuvaa, Brighton the PL, hata akiamua tu avae zinaitwa aje, open shoes, huyu jamaa anavaaga vizuri bana. Give credit where it's due. Anyway, wacha nisipotoshe na hiyo, but that is for real. Sasa Brighton the PL walialikwa, nataka ujue ni siku gani, ndio maana nafanya screen recording isije ikawa ati nadanganya. Si mmeambiwa mtoe dhabihu ya 800,000? Nataka nikuonyeshe 800,000 inaenda wapi. So nimeingia pale TikTok venye nimeambiwa, hebu cheki kitu kama ni ukweli, nikaangalia. The truth of the matter is ni ukweli. Hii ni nini? Hii ni birthday, unaona? Hii ni birthday ya mtoto wa Bella na True K ama Director J, na walikuwa pale, Angie happening to be the family friend, akawa pale ana dance, aka-upload hii video. Hiyo dhabihu yenyu msiniulize ilienda wapi, hata mimi sijui, hata mimi najulia tu hapa sasa, hata mimi najulia tu hapa. Hata mimi najulia tu hapa, unaona? Hapo Angie ameng'ara, huyu anaitwa Bella, Bella ameng'ara, very very beautiful. You see they are having fun. Na apparently the husband ndiye alikuwa anachukua video. Anyway, so there was that nice video and they showcased where they went to have the birthday of this young man and stuff like that. And then in the similar video, oh, by the way, angalieni tarehe ni ngapi? This is a day ago. Video imepostiwa tu just a day ago. Sawa. So tell me how your wife will be doing, you know, they will be celebrating the birthday and then the husband, you assume, is not there. Now I want to prove to you the husband is there. This is a day ago. Brighton's wife actually alipost, unaweza cheki hapa, ame tag some of the family members, Brighton the PL at Avi at Avila whatever those. Okay. Now nataka turudi nyuma kwa the same account. Tukirudi nyuma kwa the same account, this is when the birthday happened, and then this is 11 hours ago. 11 hours ago mtu mnachangia ni wazimu. Nataka muone kama mtamuona kwa dance hapa, sawa? So hapa ilikuwa echingororo echingoro echingororo echingororo echingoro echingororo echingoro. Niambieni uboy ajui kudress. Niambieni Brighton ajui kudress. Anyway, echingororo echingoro. There is something I want you to see. In this video, mtu mnaambiwa ni wazimu aliattend. And who is that? Niambieni kama ule sio True K ama Director J as you say. Niliwaambia Pastor Nancy, is she called Pastor Nancy? Is it Pastor Lucy or Pastor Nancy? Whichever. I told you that woman is a thief. She's just a con woman. But you people don't listen. You people think that I am a hater. I'm not a hater. I'm just telling you the truth. So this is Brighton. But whoever was following nyuma, huyu anaitwanga La Monique, and then kuna huyu wa white sijui. Huyu sio True K. Huyu sio True K na wife wake hapo. Eh? Most of them are just content creators wa hizi inaitwa loyalty test. Na wengi wana con. Wana con different ways. But isn't that True K? 11 hours ago huyo ndio wazimu mnachangia pale dhabihu. Hey, you are a hater. Hautaki kuona watu wakiendelea. Wewe Mungu anakuona, ile kiboko utapigwa. Kwani huyu Mungu amelala sana, hii kiboko anapitisha wakati? Mungu hii kiboko jo. So I think it was a dowry, ni kama ruracio ya Brighton the PL na Angie B that they were having. You can see the parents are there.
And they needed to take some photos, they needed to present those things and stuff like that. Na vitu kama hizo, you get. Yeah, it was a very beautiful family moment. But unfortunately the camera does not know how to hide ati huyu alikuwa lakini hakukuwa. We ka ulikuwa ulikuwa. Unaona? Ka ulikuwa ulikuwa na hakuna kuruka ati haukukua. So that is what happened. It was a beautiful moment, but at the same time, the video has revealed something that I think was not supposed to be revealed. Okay, hebu tuone kama hapa atatokea True K. Huu ni Angie B na Brighton. Okay, that was huge. It was a huge, huge, huge event. Right? Family members walikaa, mabeshte, watu wa kijiji. Si ndio huyu hapa? True K mmemwona akipita hapo? Watch again, si ndio huyu? Unaona? So wewe tafadhali endelea kuchanga, you are doing a good job. Continue fundraising. Yeah, continue fundraising, you're doing a very good job. These people are going through difficulties. They are still suffering, they are struggling with life. So please, continue, continue. Not, by the way, talking of mtu mwingine aliwadanganya hapa ni mgonjwa juzi mkachanga ati aende OC. Iko wapi your dance? Where is that dance? Aya, angalia nyuma ya True K kama sio Katumbili. Oh, pole. Angalia nyuma ya True K kama sio Senior Dave. Si juzi mmeambiwa Senior Dave ni msick. Eh? Ati yo sijui anahitaji pesa. Si ndio huyo ako hapo busy ana dance. Engani yagure kero manyara nene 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 yagure ero manyara isimba yagura erango yagure ero manyara. Angalia nyuma ya True K ni nani? Si ni Katumbili? Angalia, angalia nyuma. Ero manyara isimba yakura eranga yagure ero manyara nane nagore nene yagure ero manyara isimba yakura erango ne yagure yagure erango ni yagure ero manyara isimba yagure. Alafu kuna kamtu kako huko Gulf kako njaa, kamekula kubus, kamekasirika. I'm telling you, this young man, but then mimi mkifikiria ati sijui mimi ni adui na Brighton, sijui mimi ni adui na nani, I am never an enemy with these guys. Nyinyi ndio wajinga kudhania kwamba ati sasa mimi nachukia sijui Brighton. Brighton ashanibeba hata kwa gari yake, by the way, I'm serious. I'm like literally serious. Nawaambia ukweli, lakini kama nyinyi muamini, nyinyi endeleeni. Mimi sina chuki na mtu. I've just told you the truth. Mimi I'm doing this type of content exposing, and they are doing their type of content of most probably getting fools out of the people. Kuna wase wanajua ni acting, they cannot participate in that contribution ati sijui Pastor Nancy, sijui Pastor whoever, they can't. Lakini wewe mwenye unafikiria ni ukweli na unaendelea kutuma pesa, mimi nakwambia tafadhali ndugu yangu, ile dhabihu mlitoa ya 800,000 ni kidogo, hiyo Mungu hawezi kubali. Kunatakikana dhabihu ya 1 million. True K anateseka sana akiwa na bibi yake Bella, wamefanya birthday kidogo sana. Sijui what is the last time you organized a birthday for your son and then you had a venue, sio kwa nyumba, venue. Wewe unafikiria venue ni bure? Hata kama wamepewa fanya for advertisement purposes, unafikiria ni bure? You try taking your birthday to a venue, buying those huge cakes, alafu utengeleze hiyo bana kubwa hivyo for the birthday of the kid, uone kama ni easy. Hiyo pesa yenye mmechanga hiyo ya madhabihu hapo kuna kitu kama 300,000 for birthday ama 200,000 ama 150, at least 150,000 ya birthday. Ujabonga wale mabeshte walikuja, ujabonga ile food walikula, ujabonga zile drinks walikunywa, because these people are drunkards as well, some of them. Okay? Then we uko hapo, unachukia. It's upon you. Kila mtu atumie akili zake. Nairobi ni kusurvive, au sio?